Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi ya kusisimua, Nani Kachukua Sura Yangu. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mwalimu Yusuf Abeli Ngahara, lakini inasimuliwa kwako na mimi msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Na simulizi hii sehemu ya 9 tunaanzia tulipoishia sehemu ya 8. Amekimbizwa hospitalini. Nilishtuka nikampigia na kumuuliza nani kampiga, akanijibu watu wasiojulikana. Nikakata simu. Mara simu ya Peris nayo ikaita. Alipoiangalia namba ikawa ni namba yake ndo inampigia. Alishtuka sana. Nikamwambia Peris, pokea usiogope, ni hawa hawa wanaharamu. Peris akasema, afande, hivi ni kwa nini hali hii inakuwa hivi? Hapa kwa kweli jeshi letu linabidi kujipanga, kwa sababu kuna mawaziri mpaka viongozi wakubwa wa serikalini ambao tumebaini wanahusika na mtandao huu na wanawatuma hawa. Sasa sijui kama tutafanikiwa, lakini ni kwa nini tunashindana na serikali sasa na si majambazi tena? Wanatishia maisha yetu, wanatoa rushwa. Kwa kweli Mungu atutie nguvu. Wakati wote tunaongea simu ilikuwa bado inaita, mpaka nilishangaa, simu gani isiyo katika hii? Peris akaipokea na kuweka loudspeaker. Ikasikika sauti inasema, najua mko na afande yu, mko kwenye foreni Mwenge. Sasa tunawaonya, kaeni mbali na sisi, mtapoteza maisha mkikaidi. Nilipatwa na hasira na kuona tunachezewa akili. Nikajibu kwa nguvu, tutawakamata na tutawapeleka mahakamani. Mara simu ikakatika. Tulibadili safari, badala ya kwenda nyumbani tukawa tunakwenda hospitalini kwenda kumuona Anthony anaendeleaje. Tulifika hospitalini tukapokelewa, kisha tukaelekezwa wodi. Tulielekea wodini, lakini ghafla tulipofika mlangoni, aliyekuwa amevaa kama daktari akitoka. Kilichotushtua ni kuwa mtu yule alikuwa na wasiwasi sana. Alionekana kama mtu mwenye haraka na anayekwepa kitu. Nikamtilia mashaka, nikaamua kumkamata. Baada ya kuona nimemkamata, alichukua vidonge fulani akameza. Nilijitahidi kumzuia asimeze, ilishindikana. Haikuchukua hata sekunde 20, alianguka akapoteza maisha. Hii ni njia ya majambazi kulindana, huwa wanakwepa kuhojiwa, hivyo huona bora afe kutetea wengine. Swali likawa, je, ametoka ndani kufanya nini? Nikaona nimwite daktari haraka amfanyie uchunguzi mtoto. Mara baada ya kumfanyia uchunguzi akasema amechomwa sindano za sumu. Ah, Mungu wangu! Nilijikuta natamka kwa mshangao, kwa nini huyu mtoto jamani? Aliuliza Peris. Hata mimi sijui kakosa nini, kila wakati wanajaribu kumuua jamani. Daktari akajibu, naombeni tumshughulikie kwanza, halafu mtamuona. Hii sumu ni kali, la sivyo tutamkosa mtoto. Tukatoka nje na kukaa, muda ukasonga, na baada ya kitambo kirefu daktari akaja na kusema anaendelea vizuri, ila hatutaruhusiwa kumuona mpaka kesho yake. Nilimbembeleza daktari na kumwambia kuwa yule ndiye mtu pekee anayemfanya afarijike. Daktari akajibu, sawa, najua, ila kwa sasa yuko chini ya uangalizi wa madaktari, pole sana. Nikaamua kumwelewa daktari na kuondoka. Tulifika nyumbani kwangu na Peris akapika tukala. Tulikuwa na furaha kiasi. Furaha yetu ilikuwa imechukuliwa na majambazi na mauaji. Muda ulikuwa umekwenda sana, ilikuwa saa 4:35 za usiku. Peris akaomba nimsindikize kwake akapumzike, kwa kuwa tulikuwa tunakaa jirani. Tukatoka na kuwasha gari kumpeleka Peris kwake. Tulifika kwa Peris na kushuka, lakini kuna kitu tofauti Peris alihisi. Kwanza alisema taa ya ndani inawaka na yeye alizima. Wakati namwambia akumbuke vizuri, mara kikaonekana kivuli cha mtu mle ndani akikatisha mara huku mara kule. Alikuwa kama aliyehisi kitu, akafunua pazia na kutuchungulia, kisha akazima taa. Pale ikawa ngumu hata kuingia, kwani hatukujua yuko chumba gani, na zaidi hatukujua wako wangapi, pia na silaha gani. Nikamwambia Peris, hapa kilichobaki ni kujitoa mhanga Kama ni kufa, acha tufe kutetea taifa letu. Mimi naingia, alidakia Peris kuwa una wazo kama langu. Basi wakati tunaongea, mara taa ya chumba kingine ikawashwa, ikawashwa kisha ikazimwa tena. Ikawa kama mchezo hivi, mara taa ziwashwe, mara zote zizimwe. Nikamwambia Peris, sasa tufanye hivi, mmoja azunguke dirisha la nyuma na mwingine mbele, kisha tuamshe mashambulizi. Akajibu sawa. Lakini wakati nasema vile, nikamwona mtu anaruka ukuta na kutoka kwa nje. Sikukubali na mimi nikakimbilia huko na kuruka ukuta. Kwa bahati mbaya nilikuwa nimechelewa. Alikuwa na pikipiki yake aliipaki kule, akawa tayari ana ishara zake na kuniachia vumbi. Nililaumu sana, lakini hakukuwa na namna. Nikarudi na kumwambia Peris ya kuwa yule mtu alikuwa mmoja. Tukaamua kuwa liwalo na liwe. Tuliandaa bastora zetu na kujiweka sawa, kisha tukavamia ndani. Kulikuwa kumesambazwa makaburasha kibao. Yule mtu alionekana kuna kitu alikuwa anapekua. Hapakuwa na dalili ya mtu yeyote kuwepo. Maana ya kuhakikisha usalama kwa kiasi fulani, tuliweka bastora zetu kisha tukaanza kuangalia mle ndani, labda tungeona chochote. Tulipekua na kupepesa macho, lakini hatukuona kitu. Tukiwa pale, Peris akasema, afande, siwezi kulala humu peke yangu. Kwa hiyo itakuwaje, turudi wote? Akajibu ndio, au tulale hapa wote. Wakati nafikiria nimjibu nini, pazia la chumbani kwake nilihisi kuna kitu kinang'aa. Nikaenda kukichukua. Kilikuwa kidogo sana kwa kweli, lakini kwa uzoefu ilikuwa ni kamera yenye nguvu sana. Pia nikaona kwenye mto wake kuna viashiria vya kitu, nikakigeuza na kukutana na kinasa sauti kidogo. Pia nikamwambia Peris, hapa tuna kazi ya ziada, kwani hao wanaonekana wamejitosheleza. Wakati Peris anataka kujibu, mara tukasikia. Unataka kufahamu nini kiliendelea? Tukutane sehemu ya 10 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Nani Kachukua Sura Yangu? Kumbuka, simulizi hii imetungwa na mtunzi mashuhuri hapa nchini, Mwalimu Yusufu Abeli Ngahara. Anapatikana kwa simu namba 0755 68 32 95 na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu namba 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Tukutane sehemu ya 10 ya simulizi hii ya kusisimua, Nani Kachukua Sura Yangu? Asante na kwaheri.